22 mwezi wa 7 mwaka 2024 na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Felician Mtaengerwa, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, ukiwa unawaka, unapendeza na unameremeta.
Tangu alfajili ya leo Kiswahili TV tumepata nafasi ya kuzunguka na msafara wa Mwenge au kukimbizwa kwa Mwenge mwaka 2024 unaoongozwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Jiji Mheshimiwa Felician Mtaengerwa pamoja na kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Godfrey Mzava, na kubwa zaidi na mengi ni kuzindua miradi mbalimbali, miradi takribani 10 ambayo pia imezinduliwa katika mbio hizi za Mwenge. Naomba nikusogezee mwanzo hadi mwisho wa uzinduzi, lakini pia ukaguzi wa miradi hii yote 10 kwa pamoja. Naitwa Simon, hii hapa ni Kiswahili TV.
Za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima, tunakuomba sasa utukagulie na kutuzindulia mradi Tunza Mazingira na Shiriki Uchaguzi wa Serikali za Mitaa kwa Ujenzi wa Taifa Endelevu. Mwenge wa Uhuru oye!
Naomba tushangilie kwa makofi. Tushangilie kwa makofi mengi. Asante. Jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Olasiti kilomita 3.96 limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ndugu Godfrey Eliakimu Mzava tarehe 22 Julai 2024. Naomba tupige makofi mengi.
Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatekelezwa na mwekezaji kwa mikopo kutoka Benki ya Amana na CRDB Bank. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa kituo cha mafuta, hotel, vyumba vya biashara, sehemu ya mazoezi yani gym na ukumbi unategemewa kugharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 6 na milioni 800 ambazo ni fedha za mikopo kupitia benki tajwa yani Amana na CRDB Bank. Hadi sasa kiasi kilichotumika ni shilingi bilioni 4 milioni 700 za Kitanzania. Hali halisi ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu unatekelezwa na umefikia asilimia 75.
Sababu kama ambavyo tunaendelea kusisitiza, baada ya kupata matibabu wapewe taaluma, stadi za maisha, baadaye wapewe shughuli za kufanya ili wasirudi tena kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Tusiwanyanyase wala kuwanyanyapaa hawa watu ambao ni waraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Tuwalete kwenye vituo kama hivi vya kupata unafuu, ikiwa ni pamoja na kuwapatia stadi mbalimbali za maisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi ili wasirudi tena katika matumizi ya dawa za kulevya. Na ndugu zetu wa kituo hiki wanafanya kazi hiyo nzuri ya kizalendo ya kujitoa kuhakikisha kwamba wanawarejesha katika hali ya kawaida vijana wenzetu ambao tayari wameingia katika uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kazi yao ni njema, wanayoifanya ni nzuri, na watu wote ambao wana changamoto hizo, kama ndugu yako, rafiki yako au nani yoyote yule kwenye jamii, basi tuwalete kwenye vituo ili wapate huduma hizi. Tunaridhika kwamba kazi hii mnaifanya vizuri, ikiwa ni moja kati ya jitihada na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Asante.
Maelekezo ya serikali ya awamu ya tano ya rais, awamu ya sita, maelekezo ya serikali ya kuwawezesha vijana, wanawake na wenye ulemavu. Na sisi halmashauri ya jiji ya Arusha kwa kutii agizo hilo tumeweza kuwawezesha kama ulivyosikia kwenye risala kiasi cha shilingi milioni 10 na mradi wao unaendelea vizuri. Na baada ya kutembelea tutakuwa tayari kupokea maelekezo, ushauri na maoni yote kwa utekelezaji.
Naam, hii ni miradi michache kati ya mingi iliyozinduliwa na mbio za Mwenge zilizokuwa zinaongozwa na ndugu Godfrey Mzava ndani ya jiji la Arusha. Moja kati ya miradi mingine pia iliyozinduliwa siku ya leo ni kulikuwa kuna mradi pia wa ujenzi katika shule inayojulikana kama Msasani, lakini pia Moshono kulikuwa kuna mradi wa maji nao pia ulizinduliwa. Bila kusahau shule ya daraja mbili kulikuwa nako kuna mradi ambao ulizinduliwa. Sisi tunarudisha heshima za dhati kwa viongozi wetu wote wa mikoa, wilaya pamoja na Rais Samia Suluhu kwa miradi mbalimbali ambayo imezidi kuendeleza ujenzi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Ni washukuru wote ambao wamehusika kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kuwa Tanzania inazidi kusonga mbele kila leo.